Karibu kwenye taarifa zetu za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Alikuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amefikishwa mahakamani Kiambu. Sonko anakabiliwa na mashtaka ya kumharibia jina katibu mkuu wa masuala ya usalama wa ndani Karanja Kibicho kwa kumhusisha na ghasia za uchaguzi wa mwaka 2017. Kitengo cha ujasusi kimemtaka Sonko kutoa ripoti zaidi, jambo ambalo Sonko amesema ni mpango wa kumkamata. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa kuna uwezekano wa Sonko kushtakiwa kwa makosa mengine zaidi ya wizi na kukosea watu heshima. Kwingineko, naibu rais William Ruto ameonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuwatumia vijana vibaya kwa kusababisha utata ili kuwafikia malengo yao ya kibinafsi. Ruto akipinga mrengo wa Hustler amesema ni makosa kwa viongozi kutumia vijana kuleta vurugu kwa sababu za kisiasa. Akizungumza katika hafla ya mazishi ya babake naibu gavana wa kaunti ya Kisii Joash Maangi, amewataka viongozi kudumisha amani na maendeleo yanayolenga kuinua maisha ya vijana. Tukiachana na hayo, afisa mmoja wa polisi kutoka makao makuu ya polisi Bonde la Ufa ni miongoni mwa washukiwa watatu waliotiwa mbaroni baada ya kupatikana kumiliki pembe za ndovu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kitengo cha ujasusi DCI, Sajenti Kendagor Kipkulei na washukiwa wengine wawili walifumaniwa na polisi usiku wa kuamkia leo wakiwa maeneo ya Kabarnet wakielekea Onomboi. Watatu hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet wakati uchunguzi ukiendelea. Mwezi jana washukiwa wawili walipata kifungo cha miaka 5 ama faini ya milioni 1 kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kumiliki pembe za ndovu zenye thamani ya milioni 2.85. Na kwenye anga za kimataifa, kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine kupitia mawakili wake ameelekea mahakamani kumzuia Rais Museveni kushiriki uchaguzi ujao. Kiongozi huyo ameendelea kuyapinga matokeo ya uchaguzi yaliyomrejesha Rais Museveni mamlakani. Rais Museveni alishinda uchaguzi huo kwa kupata kura asilimia 58.64 za kura zote zilizopigwa, huku mpinzani wake wa karibu Bobi Wine akizoa kura asilimia 34.83. Rais huyo mwenye umri wa miaka 76 ni kati ya marais kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki waliodumu mamlakani kwa muda mrefu zaidi baada ya kuchukua hatamu yake mwaka 1986. Naitwa Fiona Kenga na hizi ni habari za kutoka mashinani.